Plus tumekwambia kwamba tunapatikana hapa na elimu za ufugaji zitaendelea kutolewa. Labda nikupe location. Location yetu ni wapi? Hapa ni ukumbi wa The One. Unauona ule ni ukumbi wa The One ule pale. Ukumbi wa The One. Upande huu unatokea ni Tegeta kwa Ndevu, upande ule pale inakuwa ni Skanska. Kuna bango letu liko pale inaitwa Mifugo Plus. Hii inatokea Tegeta, huku inakoenda inaenda Mwenge. Pale ni The One. Umepaona The One pale? Paonyeshe The One vizuri. Na hapa ndio ofisini kwetu sasa tunaingia kuja kukueleza kwamba ni nini ambacho tunataka kukuambia leo. Tukueleze kwamba ni huduma gani tunakupa, tukueleze ni upendo gani tunakuja kuushare leo. Hapa ndio Mifugo Plus. Tunaingia ofisini, karibu sana ofisini tuweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na lipi tunataka kuambia leo. Leo tunataka tukwambie kwamba tunakupa elimu kuhusu ufugaji, na hizi semina zitakuwa zinatolewa hapa kila Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Tutakuwa tunatoa elimu kuhusu ufugaji. Tutakuwa tunatoa elimu kuhusu ufugaji wenye tija. Elimu kuhusu ufugaji wenye tija. Sio ufugaji tu, ni ufugaji wenye tija, kwa sababu tumeamua kwamba kukupa elimu. Lakini zaidi ya hapo, tutakupa elimu zote kuhusu ujasiriamali wowote ule. Sisi ndio mabingwa wa kutoa elimu, tunatoa elimu mbalimbali, na sisi tuko hapa tunakuhakikishia wewe unapata maarifa. Maarifa ni mengi na ya kutosha. Lakini vile vile tuna vifaa vya ufugaji. Vifaa ni vingi kabisa vya ufugaji viko hapa. Ukija, hebu waonyeshe vifaa mbalimbali vya ufugaji. Ukitaka kujifunza kuhusu incubator inavyofanya kazi, utaiona hapa na utatambua namna gani incubator inavyozidi kufanya kazi, na vifaa vingine vingi vya ufugaji kama hita, mataa ya kulelea vifaranga, vitu vingine kama nipple drinkers, feeders kama hizi pia zinapatikana. Lakini vile vile pia tuna planter kwa ajili ya kuoteshea mbegu. Njoo nikupe story moja. Njoo nikupe story moja kuhusiana na maisha, na story yenyewe ni kuhusu kuchagua. Unachagua kufanya wanalolitaka wao au uchague kufanya unaloliweza wewe. Mimi nakushauri kama mjasiriamali, kama kijana mwenzangu, chagua kuwapa ulicho nacho kwanza, wakati ukisubiri kukifikia kile wanachokitaka wao, kwa sababu kuna matatizo makubwa sana katika jamii. Kuna watu wanataka wewe uwe perfect sana, wanataka uwape kitu kikubwa, lakini wewe huna hicho kitu kikubwa na hawakusaidii kukipata hicho kitu kikubwa. Basi wewe cha msingi cha kufanya, hakikisha kwanza unawapa watu kitu ulichokuwa nacho kabla ya kuwapa kitu wanachokitaka. Karibuni sana, huyu ni Comrade Ally Maftah, tumefika Mifugo Plus na hapa ndio tunasema kwamba tutashirikiana na wewe kwenye kila jambo. Na semina za ufugaji zitaendelea kutoka. Semina ni kila siku, tutaendelea kuwa tunatoa semina kwenye mitandao, lakini vile vile tutatoa semina kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10. Tutatoa semina pia kwenye mitandao. Hizi semina zitakuwa zinaruka moja kwa moja kwenye mitandao kwa sababu tunapatikana, tuna routers mbalimbali ambazo zinatufanya hapa tuwe na internet ya kutosha. Tutakuwa tunaendelea kutoa elimu hizi pia kwenye mitandao, tutatoa elimu hapa na pia vile vile tutarusha elimu hizi kwenye mitandao direct. Vikundi vya kina mama karibuni sana, vikundi vya vijana karibuni sana. Mnataka kwenda kukopa, tutawalinki na watu ambao wanaweza kuwapa elimu zaidi na maarifa zaidi. Hapa ndio eneo ambalo tutafanyia semina yetu, na mimi ni Comrade Ally Maftah. Tufunge kwa kusema asanteni na karibuni sana. Hapa ndipo ambapo watakuwa wanatoa pewa semina, watakaa na tutaongeza viti viko vya kutosha, tutapata darasa letu. Kwa hiyo watu kuanzia 5, 10 mpaka 20 mkifika hapa tutaona ni jinsi gani tunaweza tukakaa tukafanya semina yetu. Karibuni sana. Karibuni sana. Hii ndio.